Tutakuwa na somo kubwa moja la muhimu la jinsi kufuga kwa kutumia mfugo wa kisasa wa banda bora la mazingira ya kuweka kuku kuzuia magonjwa, yani kufuga kwa kuzuia magonjwa na kutokuwa mtu mkubwa sana wa kuweza kutibu sana, lakini uwe ni mtu mzuri wa kuweza kutotibu sana kuku wako. Maana yake unafugaje ili kumzuia kuku asipate magonjwa mengi? Kwa sababu mazingira ya kuku unapomweka kama sio mazuri, yanasababisha uwe ni mtu wa kutibu sana kuliko kuzuia magonjwa. Sasa mfumo wa banda bora kubwa la kuweza kufuga na kuzuia magonjwa ni mfumo kama huu unaoona hapa. Unaona tumeweka keji. Hii ni keji ambayo tayari kuku anakuwa yuko chini juu, lakini anapokunya kinyesi, kinyesi kinadondoka moja kwa moja chini. Maana yake kuku hakutani na kinyesi. Lakini unaweza kaona katika mfumo kama huu tayari tuna kuku ambaye tayari wako juu kama unavyoona hapa, na kinyesi kinadumbukia ina maana chini, lakini kinamrahisishia hata yule mfugaji kuweza kufanya usafi na mazingira kuwa mazuri zaidi. Sasa hii itakusaidia vipi? Moja, itakusaidia kutibu, kutotibu sana, lakini itakusaidia ile gharama ya kutibu kubaki nayo mfukoni, na ndio tunasema mfugaji ambaye anaweza akafuga banda lisilo na gharama kubwa sana, lakini lisimletei magonjwa kuku ambayo ya kumsababishia mkulima kutopata hasara. Sasa hii ni mfumo wa banda ambalo ni bora la kisasa ambalo linamsaidia mfugaji kutopata gharama kubwa sana ya kuku kupata magonjwa. Sasa hii kama unavyoona, kuku wanakula vizuri, lakini kuku wanapata muda wa kuweza kuzunguka katika banda. Hili ni banda ambalo tayari ni zuri la kisasa. Kwa wewe mfugaji ambao unaanza kufuga, kuwa pamoja na sisi katika shamba letu darasa ambalo litakusaidia kuondokana na magonjwa. Lakini kama unavyoona keji hii hapa ya mfumo wa banda ambalo tunaloliongelea. Kuna keji tena lingine hii hapa. Hawa ni banda kubwa wa kuku wakubwa tunayoongelea. Si mfugaji, tuna hakika ajira kubwa ambayo tunaitafuta kilimo na ufugaji. Tuna hakika kabisa kwamba ukiwa pamoja na sisi, ukatembea pamoja na sisi, ukapata yale tunayokufundisha, tuna hakika tunaweza tukasaidizana kuondokana na umaskini. Tumezamilia kusaidia watu wengi waliopitia changamoto na wakachukia huu mradi warudi katika huu mradi. Ndio lengo letu kubwa, tukiamini kwamba tukikusaidia na ukafanikiwa, basi Mwenyezi Mungu na sisi atatusaidia pia. Tunategemea kuwa pamoja na wewe na kukaa pamoja na wewe na kusafiri pamoja na wewe ili tuondokane na tatizo hili la ajira. Kama unavyoona tuna banda kubwa moja keji ambalo tayari lina changamoto zile ambazo tayari tumezipitia tunazoziongelea ndio tumezitumia sisi. Lakini pili, tuna mbegu kubwa kama unavyoona. Hii ni mbegu kubwa ambayo ndio tunakuletea wewe. Hawa ndio nani kuku wa mbegu wa kutoa mbegu ambao ukiangalia ni kilo moja, jogoo moja na kilo sio chini ya 5 katika shamba letu hili ambalo tukikuletea wewe mfugaji na ukanunua vifaranga kutoka ina maana kwetu, tutajitahidi tukufunze vizuri, tutajitahidi ina maana twende na sisi, tutajitahidi Kutembea na sisi ili tuweze kuwa na mfumo mzuri wa kusaidiana katika maisha. Ni kutoka katika mwalimu wako mfugaji, lakini mkufunzi wa mafunzo ya ujasiriamali, mifugo, kilimo na hasa kuku. Lengo letu hili ni kuhakikisha kabisa tunaenda pamoja na sisi, lakini wiki inayokuja tutakuwa na funzo somo moja kubwa sana la kuku mmoja huyu kwa mwaka mmoja kukutotolea mara 7, tukiwa naamini kwamba kama kuku akitotoa mara 7 kwa mwaka mmoja kwa siku zile 360, kuku mmoja anaweza akakuletea vifaranga akaleta kuku wengine 70 kwa mwaka mmoja. Manake kuku huyo akileta vifaranga 70 anaweza kuzalishia shilingi 700,000 kwa mwaka mmoja. Atakuzalishaje kuku 70 kwa mwaka mmoja? Ni mafunzo ambayo tutakayekupa, ambao ni uzoefu sisi ambao tayari tumeupata, tukiamini kabisa kwamba kuku anaweza kuwa ni mkombozi wa watu. Nenda pamoja na sisi ili uweze kupata changamoto na maarifa na ujuzi. Sisi hatufugi tu, lakini tayari tumeshajifunza masuala ya ufugaji na changamoto nyingi tumeshazipitia. Tunashukuru sana kuwa pamoja na sisi. Mungu akubariki sana. Asante sana.